Kwa mujibu wa taarifa zilizopo ni kwamba Ibrahim Abdullah Bacca tayari mkataba wake unaisha mwaka 2026. Sasa klabu ya Simba imeweza kuleta ofa ya kuweza kuvunja mkataba, japokuwa haiwezi kuwa rahisi kwa klabu ya Wanayanga kumwachia beki kitasa, beki kaguru kama Ibrahim Abdullah Bacca. Yani ukisikia askari kutoka Zanzibar, basi bila shaka ni klabu ya wekundu wa Msimbazi ambao wanazidi kuleta uchachuzi, lakini pia wanazidi kutia chumvi kwenye mboga, ili mradi tu Ibrahim Abdullah Bacca aingie katika mfumo. Na of course ni kwamba ni makubaliano ya wanayanga lakini pia na wanasimba, kwa sababu yote kwa yote ni kwamba sio kwamba mkataba hauwezi kuvunjwa kwa Ibrahim Abdullah Bacca, ila ni swala la fedha, kwamba je, klabu ya Simba itakuwa iko tayari kuweza kufanya mapinduzi hayo? Kwa sababu unaambiwa kwa fununu za chini, yani klabu ya wanayanga wameweza kufanya kusudi ili mradi uweze kumpata Ibrahim Abdullah Bacca kitasa huyo, basi inabidi uwe na bilioni 3 pointi na nukta zake. Of course ni kwamba huo ni ukomoaji tu, ili mradi Ibrahim Bacca asiweze kuondoka kwenye klabu ya wanayanga. Lakini mpaka this time ni kwamba hodi hodi kwa wanasimba tayari zimekuwa ni nyingi sana kwa Ibrahim Abdullah Bacca, sio kwa mashabiki, lakini pia hata kwa viongozi wenyewe wa klabu ya wekundu wa Msimbazi wakihitaji, lakini pia wakitamani sana msaada wa Ibrahim Abdullah Bacca akiwa kama beki kisiki, lakini pia beki kaguru. Of course tukutane kwenye ushauri, maoni, lakini pia na comment za hapa na pale, lakini kama kawaida na kama ilivyokuwa kawaida kwa siku ambazo zinazidi kutengeneza hizi updates, lakini pia na zile ambazo zinazidi kutrendi sana kwenye mitandao ni kusubscribe, kulike na kucomment, ili mradi zidi kwa kwanza kupata full updates, lakini pia na zile ambazo zinazidi kutrendi kwa wakati sahihi na muda mwafaka.